Wakati maadhimisho ya wiki ya sheria yakiendelea hapa nchini, madereva bodaboda kutoka maeneo ya Kigogo jijini Dar es Salaam wameeleza changamoto za kisheria wanazokutana nazo wakiwa katika utendaji wa kazi zao za kila siku. Madereva pamoja na abiria wa usafiri huo wamelaumu hasa kuhusu sheria za usalama barabarani wanazodaiwa zinawakandamiza na kuitaka serikali kuzitazama vyema sheria hizo na zinazohitajika mabadiliko pia zifanyiwe mabadiliko ili nao wapate haki zao wanazostahili.
Wakati mwingine unaweza ukawa umefanya kosa na unajua kosa ulilolifanya sheria yake inasemaje, lakini kwa upande wetu sisi mara nyingi sana hizo sheria hazifuatwi.
Changamoto za barabarani ni kuhusu ndugu zetu askari ambao wanatumia sana polisi jamii kukamata bodaboda, ambao hana mafunzo yoyote kukamata bodaboda. Unamkuta mtu anang'ania steering, unadondoka chini.
Wengi sisi kwanza bodaboda hatujui sheria, na kama hatujui sheria na mapolisi wanajua kabisa bodaboda wengi hawajui sheria na wengine wanakuwa hawajakamilika katika swala zima la udereva. Kwa hiyo wanapokukamata wanakuwa wanakubambikia kesi nyingi nyingi ambazo wewe mwenyewe unakuwa kwanza hujui. Kwa hivyo ni changamoto ambayo kubwa sisi tunaipitia, hali ya kuwa hii ndo kazi yetu tunakuwa tunaifanya kutafuta riziki. Kwa hiyo mimi kama mimi nilikuwa na shauri serikali liangalie kwa jicho lingine.
Kuna sheria nyingi bado za zamani ambazo haiendani na usasa. Nadhani najua kuna commission ambayo inasimamia mabadiliko ya sheria. Nadhani wanajua maoni mengi. Sitaki kuwa kusema fanya hivi hapa, badilisha hiki hapa, lakini nadhani maoni wanayo na watakuwa wanafanyia kazi. Lakini kuna sheria nyingi sana za zamani na zinahitaji marekebisho.
Tuendelee na kurasa. Wakazi wa kijiji cha Kenyana kata ya Kilimile wilaya ya Misenyi mkoani Kagera wanalazimika kutumia maji ya kwenye madimbwi kwa ajili ya kupikia na kufanya shughuli nyingine za nyumbani kutokana na kijiji hicho kutokuwa na mradi wa maji safi. Wakizungumza na EATV, wakazi hao wameiomba serikali kuwasaidia kupata mradi wa maji ili waondokane na adha hiyo ambayo inahatarisha afya zao, huku meneja wa wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA mkoa wa Kagera akieleza kuwa ili kupunguza changamoto ya ukosefu wa maji kwa wananchi, wamesaini mikataba 8 ya ujenzi wa mradi wa maji itakayojengwa katika vijiji 16.
Changamoto ya maji iko kweli, kwa sababu kuja kupata maji mpaka tunywe ya tingatinga mwisho, kwa hiyo ni machafu, hayana usalama. Kwa hiyo tunaishi kwa kubangaiza hivi.
Sio mazuri, maji ni machafu. Labda ukitaka maji mazuri unaweza ukapiga safari kweli kuyatafuta, na yenyewe lazima tuyanunue maji mazuri.
Changamoto ya kwanza ambayo ndo kero kubwa sana kwa kijiji hiki ni maji. Wananchi tunapata maji nadhani kama kilomita 6 kwenda kwenye tingatinga zile.
Miradi hiyo ya kusambaza maji ni pamoja na mradi wa maji Buyango ambao utakuwa jimbo la Nkenge, mradi wa maji Mrongo jimbo la Kyerwa, mradi wa maji Lemera jimbo la Muleba Kusini, mradi wa maji Rutenge jimbo la Muleba Kaskazini, mradi wa maji Nyakaiga Kakuraijo jimbo la Karagwe, mradi wa maji Kashenge Irogero jimbo la Bukoba, mradi wa maji Karaga Baine jimbo la Bukoba mjini na mradi wa maji Biharamulo mjini jimbo la Biharamulo.
Tumalizie kurasa kwa hili. Wakazi wa kijiji cha Buduhe na Nzonza kata ya Salawe halmashauri ya Shinyanga ambao ni walengwa wa mfuko wa kunusuru kaya masikini wametoa kilio chao kwa serikali kuomba kupatiwa dawa ya kutibu kuku zao kutokana na kushambuliwa na magonjwa na kuwasababishia hasara kutokana na kufa huku wakibaki bila mitaji. Walengwa hao wa mfuko huo wa kunusuru kaya masikini TASAF wametoa kilio hicho leo wakati wakizungumza na baadhi ya viongozi wa TASAF ngazi ya mkoa walipotembelea kata hiyo, ambapo wamesema licha ya mafanikio makubwa aliyoyapata, lakini changamoto iliyopo ni kuku kushambuliwa na magonjwa.
Wengine wamenunua ng'ombe sababu ya TASAF, wengine tumenunua kuku, lakini kuku nazo zinakufa sababu ya magonjwa. Tunaomba sana mtutafutie dawa za kuendelea magonjwa ya kuku yapotee.
Mimi nilikuwa sina paroti ya kujenga, lakini kwa TASAF hii ishaga nifanikisha paroti nimepata, nimenunua na bati, nimebakiza tu kufanya nini, kuwezeka. Nashukuru sana familia yangu, Imefanikiwa sababu ya TASAF.
Nimeanzia kununua kuku, baadaye nikanunua kondoo, baadaye hao kondoo nikanunua ng'ombe, baadaye hao ng'ombe nikawauza, nikapata shamba.
Kuna magonjwa ambayo yanawashambulia kuku, lakini tayari tumeshaongea na afisa mtendaji wa kijiji ili kusudi awaunganishe na afisa mifugo wa eneo hili, au anakuja kuwapa elimu.
Hata kijiji changu nashukuru sana kwa sababu hatua ambazo nimezipata ni hatua nyingi. Kijiji mnakuta kaya ambayo ilikuwa masikini kabisa imejiondoa, maana inanunua bati, ilikuwa na nyasi, lakini sasa hivi imebadilika.